Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu ambao tunaongozwa na Injili ya Mwinjili Luka sura ile ya 12 aya ya 35 hadi ya 38. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana. Karibuni tutafakari sasa somo hili la Injili tulioisikia hivi punde kutoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi ya 38. Na ninawaomba tuongozwe na wazo hili, viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Kufunga viuno ni kuwa tayari katika maana ya kujiandaa vyema kwa lolote unalolenga lililo salama zaidi. Ni kuishi maisha yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa gharama zote zile. Jambo la pili, baada ya kufunga viuno vyetu, tunaalikwa na Mwinjili Luka anayetuambia taa zetu ziwe zinawaka pia. Ndio kuishi maisha yasiyo na hatia, kinachomtia ukamilifu, wala haijalishi kwamba tuna madhaifu mbalimbali kiasi gani. Tunapewa zawadi ya siku na Mwenyezi Mungu, na kila siku tupewa na Mwenyezi Mungu ni nafasi anayotupa ya kufanya uongofu. Jambo hili linatufanya na linatupeleka kuyaona maisha ya hapa duniani kuwa ni jukumu la muda fupi tu. Hatuishi milele hapa duniani. Sisi ni watu wa jana tu, wala hatujui neno, wala siku zetu duniani ni kivuli tu. Hii ni kadiri ya kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 8 aya ya 9. Ndugu wapendwa, ili tuweze kutimiza hayo, yatupaswa kufahamu ukweli wa aina hizi. Kwanza, maisha ya duniani ni mafupi sana. Hivyo nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, yaani atakapokuja kutoka katika ufalme wake kuja kuchukua wale walio wake, ili atakaporudi toka huko harusini atukute tukiwa tumejiandaa, tukiwa tuko tayari kusubiria wazo hilo ambalo ni jema zaidi, yaani lengo la kuishi na Mungu milele. Duniani ni makazi ya muda tu. Hili ni wazo la pili. Hatuna budi kujishughulisha na mambo yale yanayoendana na kuishi milele. Tunaweza kutafakari hayo tukilinganisha na maisha yetu ya kila siku. Ni namna yetu ya kuangalia mambo ya sasa kama si kitu tukilinganisha na mambo ya umilele. Tuwe tayari daima na taa zetu ziwe zinawaka. Maana yake tuwe tayari kumsubiri Mwokozi anapokuja na taa zetu ziwake, yani maisha yetu daima yaangazwe na nuru ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu, kwani peke yetu hatuwezi isipokuwa kwake yeye ambaye anatujalia neema zote, ili tunapokuishi hapa duniani tutambue kwamba maisha yetu ni mafupi, na hivyo yatupaswa kujiandaa vema ili Bwana wetu anapokuja kutuchukua wale walio wake atukute tukiwa tuko tayari na maisha yetu yameangazwa na nuru yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padre Richard George Mgasa, Padre wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.